Tamasha la kwanza la tuzo za filamu nchini kuandaliwa na serikali, ambapo imenipendeza kilele chake kifanyike katika jiji la Mbeya siku ya tarehe 18 Disemba mwaka 2021. Tuzo za filamu zinazoendeshwa na serikali mara ya kwanza tumekuja Mbeya, lakini tunajua tukiwa Mbeya mjini, nyanda za juu kusini, wasanii watapata fursa kupitia tuzo hizi na Mbeya kuwa wenyeji. Kwa bodi ya filamu BASATA pamoja na COSOTA, kuzindua mfumo ni hatua moja, lakini kutoa elimu ili wadau, wasanii, wadau wote waweze kuelewa namna ya kutumia mifumo hii ni jambo lingine. Sasa nawaelekeza, nataka niwaone mkitoa elimu kwenye vyombo vya habari, kwenye mkongamano kama hivi, mnaenda kwenye majiji, kwenye mikoa, mnakusanya wasanii wa mikoa hiyo na kuwapa elimu. Mtu anaona kabisa kwenye kompyuta, ninajaza hapa, ninafanya hivi, ninapata cheti changu, napata kibali changu. Huo ndio mwelekeo ambao ninawaelekeza taasisi hizi tatu waufanye. Wakati wa maandalizi ya tuzo hizi ulihusisha kikamilifu wadau kutoka makundi mbalimbali, ambapo kamati kuu ya maandalizi inajumuisha wadau kutoka shirikisho la filamu, vyombo vya habari, wanazuoni na wadau wengine wenye mchango katika tasnia hii. Pamoja na hayo, wadau na wasanii wa filamu wameendelea kushirikishwa kikamilifu katika mchakato mzima wa vigezo vya namna ya kushiriki tuzo hizi.
Yanaendelea vizuri na mkoa wa Mbeya umeridhia kuwa mwenyeji wa matukio haya makubwa kabisa ya kitaifa, na ni imani yetu kwamba litakuwa ni tukio la kihistoria kwa sababu tangu mkoa wa Mbeya uanze zaidi ya huko miaka 60 iliyopita, tangu mwaka 61, hii ndo tukio la kwanza la utoaji wa tuzo za filamu Tanzania na kualika wasanii wengi zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya. Naamini wasanii nawakaribisha sana kwa sababu mkoa wa Mbeya watajionea vitu vingi sana kwa ratiba ambayo imepangwa kupitia mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Filamu Tanzania na wizara chini ya Mheshimiwa Waziri Comrade Innocent Bashungwa. Naamini maandalizi haya yamefanyika na imepangwa ratiba nyingi mno ambazo ni ratiba zitakuwa nzuri na zitakuwa zinaweza kujenga uelewa wa kutosha kwa wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla. Wataweza kujionea vitu mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.